Chetu sio rafiki. Hebu tuende taratibu, tudundulize au tuchange change mpaka kifikie sehemu ambacho kinatosha angalau kwenda hatua moja, hatua mbili, ili kujiridhisha na kile tunachopata. Natamka bila uoga wowote, bila hofu yoyote. Mistari miwili au virusi vya HIV sifikiri kupambana navyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naweza nikakutibu ninavyotaka, lakini na wewe nisaidie kunipa ripoti nzuri ambayo itanipa mwanga wa kujua na kushauri nini, ili tufikie kwenye hatua ambayo itakusaidia wewe na itanisaidia na mimi kwa kile tunachokifanya. Tuzungumze na T.R.Msigwa. Ni vyema ukatumia 0752819047 au 0713646691. Niendelee kuwaomba mnaonilaumu kuhusu simu. Siwalaumu kwa sababu unajua sifa ya Mungu mojawapo ni kila mtu kumpa uwezo wake wa kufikiri, wa kuona na kutambua mambo. Watu wote hatuwezi tukafikiri sawa au tukafanya sawa, hapana. Ndio maana leo kuna muuza spare, leo kuna muuza tende, leo kuna muuza karanga, kesho kuna mkulima. Ndo dunia ilivyo, watu wote hamwezi mkawa sawa. Kwa mfano hivi naongea sasa hivi nasikia vibration ya simu. Kwa mujibu wa taratibu wanaonirekodi, sitakiwi kupokea chochote zaidi ya kile ninachokizungumza mpaka nitakapoambiwa sasa umemaliza. Sasa utashindwa kunivumilia, utalalamika Msigwa upokee simu. Unaweza ukapiga Voda, Voda ndo inaotumika kunirekodi. Sasa tuvumiliane tu na tuvumiliane. Mimi sishindi kukutana na mtu yoyote yule na wakati wowote ule, kwa sababu nafanya nachojua, najua nachofanya, sikurupuki. Na hata nilivyokutana na Target, niwaambia katika mtu makini mnaokutana naye ni Msigwa. Usiongeongee tu Kiingereza chako nitakunyamazia, lakini lazima ujue unakutana na mtu madhubuti. Na nilipokutana na viongozi wote, na hata nilipokutana na rais nilimwambia hivi hivi, President, ninafanya ninachojua, na mimi ninayemuomba ni Mungu, mimi simuombi mtu. Mtu abadani simuombi. Nitamuomba Mungu, so naamini yeye ndo kanipa hapa na yeye ndo ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo usiwe na hofu wa kukutana na mimi wakati wowote, saa yoyote. Na kama sijapokea, si kwa dhamira mbaya, ni kwa sababu simu ninayotumia ina majukumu mengine. Baada ya hapo ninapatikana na ni lazima nijibu, kwa sababu bado naendeleza wigo wa tafiti. Sasa katika watu 40, katika watu 60, watu ambao wameniletea positive, sasa hivi wamebaki ni wawili. Kijana mmoja yuko Uingereza ambaye amerudi Uingereza, nafikiri wiki ya nyuma amerudi Uingereza, lakini nimemshauri, nimemwambia bwana, nakusihi fanya kitu fulani, naamini atafanya hivyo. Na kijana mmoja ni binti maskini, binti yuko Mbeya, lakini nimemshauri naye kama atafuata ushauri itakuwa hivyo, kama hakufuata ushauri milango iko wazi, njoo tuzungumze tufikie. Lakini wale watu sugu wote tumeweza kuondokana nao, na mtu ambaye ilikuwa ni kikwazo kweli kweli ni huyu kijana namba 3, naye jana amenithibitishia.